Wokovu. Nataka nikwambie kwamba huduma tulizonazo zisituhalalishe na zisituthibitishie kwamba tumekuwa wa Mungu kwa sababu ya huduma. Kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua baadaye ni kwamba watu wengi waliingia kwenye huduma kabla ya wokovu, lakini pia wengine waliokoka huduma ilipozidi walifuata mkumbo wa huduma wakauacha wokovu nyuma. Ndio maana tunabaki na wokovu wa maneno, wokovu wa maneno, kuimba tu Yesu nakupenda. Huwezi. Najua Biblia iko wazi, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kumcha Bwana ni kuchukia dhambi, na kuchukia dhambi ni mambo yanayoonekana wazi. Nasema mimi dhuluma pale staki, mimi kuzini staki, mimi kulewa staki. Wengi wa waimbaji mnaboya madawa ya kulevya mengi sana, wengi wenu. Siku moja nikamwona Martha Mwaipaja anamasajiwa kwenye makalio na mwanaume ambaye sio mume wake, ila hapo ana imani moyoni mwake, anamwamini Mungu. Nataka nikwambie, siongei haya kwamba nina chuki, ninasikitika wapi tunapopeleka imani. Fikiria mtu kama Martha anamasajiwa na mwanaume kwenye makalio, utajua tunaipeleka wapi imani. Na shetani anawatumia watu maarufu kama akina Martha, kama akina Christina, wafanye vituko fulani vibaya, alafu wasiguswe na yoyote, ili baadaye wengine waanze kuiga. Kuna watu wanafanya makosa sio kwa sababu shetani amewashawishi. Hapana, kuna watu wanafanya makosa wanashawishiwa na watu ambao wako mbele. Fikiria hili swala la huyu Christina kuachana na mmeo. Angeachana nyamaze, ama angetoa sababu zingine, kwa sababu wengi wenu mnasemaga kuzini ndo kitu cha muhimu kwenye ndoa. Haya, ungesema mzee ameshazeeka, anitoshelezi tena, ungeeleweka. Ungeeleweka kwa sababu hapo maandiko yanasema msinyimane. Ungesema mzee alikuwa anitoshelezi, tungekuelewa. Sio una wito. Wito ndo umesababisha niachane na mume. Hakuna cha wito dada yangu. Wito. Alafu baadaye watu waje wajaribu kukuweka sawa, uanze kustaki watu. Haya bana. Mimi ukinistaki tutasamba mchakoto Kikongo. Ito atenda mbebembe, wewe uko Mbembe we. Sijifanye Mtanzania. Ukinistaki mimi tutaenda mahakamani, nitawaambia tuseme Kibembe kwa sababu ndo lugha ya kwetu. Bwana asifiwe. Ndio kazimia hapa bwana. Lakini hatuko huko kwenye mambo ya ametoka wapi. Tuko hapa kwa Mungu amemuita. Mungu aangalii umetoka wapi. Mungu anaangalia umekaaje kwenye nafasi aliyokuita. Je, kuachana na mume ni jambo jema? Kwanza ameshasema na kuchukia kuachana. Na zipo sababu muhimu. Ndoa ni wito. Ndoa ni wito kama wito mwingine. Sasa unakuja unaachana na mtu kwa sababu ya unachoita wito. Wito gani? Ya kuwa mchungaji. Si mume wako alikuwa ni mchungaji? Mume wako alikuwa ni mchungaji na mke wa mchungaji ni mchungaji. Ninadhani wewe kilichokupotosha Christina ni kutaka kuwa juu ya mume wako. Ama ulitaka wewe ndo umtawale mume, kitu kama hicho? Sababu sio kwa wito huo. Wito wa Mungu, unajua kioo cha neno la Mungu ni Biblia. Mwanamke na uchungaji sasa yameanza wapi? Anyway, huko tusiende kufunua mengine. Lakini nataka nikwambie, imani isiyokuwa na matendo tutatukanisha Ukristo.
Ukristo hauheshimiwi kwa sababu unasema unamwamini Yesu. Ukristo unaheshimiwa kama matendo yako yakiwa mazuri mbele ya watu wanaokuzunguka. Bwana tusaidie. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Galatia kuna pointi mbili pale zimezungumzwa kwenye kuanzia ile 19 mpaka unashuka 22. Kuna pointi pale imezungumzwa matendo ya mwili na matendo ya roho. Ukiangalia matendo yote ya mwili yatafute kwenye hawa waimbaji utayakuta. Bwana asifiwe. Na nimeshakwambia matendo ni vitu ambavyo watu wanafanya vinaonekana wazi. Unapoachana na mume, wewe kama vile kioo cha jamii unafundisha watu nini? Na ni vyema ukaachana na mtu kwa sababu ambazo zinaeleweka, sio mnachokiita wito. Wito wa Mungu huwezi ukaendana kinyume na neno la Mungu. Tofauti na hapo kuna Mungu mwingine unayemwabudu. Wito wa Mungu lazima uambatane na neno la Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Christina, ueleze watu tu vizuri, lakini usipaniki, kwa sababu kwa kadri utakavyotaka kustaki kila mtu, kwa sababu wamekuzungumzia watu na watu hawajakuzungumzia kwa sababu wanachuki na wewe, kitu ambacho uelewe kabisa. Watu wanazungumzia, huenda kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, wanataka kukuweka sawa kwa kile ambacho unakiita wito. Wanakuambia umekosea kuachana na mume, alafu kusema ni kwa sababu ya wito, eti kwa sababu walikuoza wakati ulipokuwa bado hujafunguka akili sawa, ulipokuwa bado ni mdogo. Ulikuwa wapi tangu zamani kuzungumza yote hayo? Kwa hiyo watu wanataka kuambia hiki ulichokiongea ulikosea, na unapoambiwa kwamba umekosea, si kana kwamba eti unachukiwa, unapendwa. Biblia inasema yule Mungu ampendaye umrudi, umkemea yule ambaye anapendwa. Angalia Balaamu, alikemewa na punda kwa sababu Mungu alimpenda. Wewe unakemewa na watu, unabadilisha kule kupendwa na kufanya kuwa chuki. Na kukemewa, msichagui lugha kwamba anayekemea anatumia lugha gani. Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 6:3, anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu naye ni mnyama. Huyo ni Mungu sasa. Lakini kwa nini Mungu amesema hivyo? Anatumia lugha ya kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi yake. Ndipo akina Nuhu walipopatikana, watu wakawa watu wenye haki mpaka wameandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kukemewa sio kuchukiwa, kukemewa ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo sababu ya kwanza, watu walijua umepotoka kwa hicho unachokiita wito. Wewe ulichokuwa unataka ni madaraka, ulitaka kumtawala mume wako. Sasa watu wakataka kukurudisha, kukuweka kwenye nafasi, na ikiwezekana ungekuwa kweli ni mtu wa Mungu, ungekunja magoti na kuapologize. Lakini kwa sababu kiburi ya shetani imekuwa ndani yako, ndio maana umeanza hayo yote ambayo umeyafanya. Lakini jambo la pili la watu kukusema wazi, waliona ulichokifanya wewe ni mtu maarufu. Na kama wewe ni mtu maarufu, watu wengi sana wanaweza wakajifunza kwa hicho ambacho umefanya. Kwa hiyo wakaona hapana, umekosea wazi, umeyasema wazi, na wenyewe wakuseme wazi, kwa sababu wale waliokuamini kwa ulioyasema wafahamu ulifanya vibaya. Kwa sababu kuna watu wanaiga vitu kwa sababu ya kusikiliza upande mmoja. Fikiria ustakiwe mahakamani, alafu jaji asikilize tu upande mmoja, alafu ule wa pili aseme sina neno la kuongea. Watakubali yule aliyesema kwamba ndo yuko sahihi. Ndio maana kuna watu wengine ambao wanaifahamu Biblia walikuja kukusema hapana, Christina, hiki ulichokifanya sio kizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijua kwamba ungefundisha watu wengi kufanya hicho ulichokifanya. Kwa hiyo uliposemwa hukuchukiwa, ulikuwa unawekwa sawa kwa sababu ya hali ambazo zingekuja kuleta kelele katika haswa jamii ya Ukristo. Ukristo unadharauliwa sio kwa sababu ya Kristo hajafanya kazi ya muhimu, sio kwa sababu ya Kristo hajawaokoa watu, ni kwa sababu ya watu kama ninyi. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo lazima uyaelewe sana kwa ajili yako. Kwa hiyo maisha ya Ukristo yanadharauliwa kwa sababu tunaojiita Wakristo tuna Ukristo wa maneno, sio wa matendo. Na imani bila matendo imekufa. Kile unachoamini kwamba unacho, usipokitokeza kwenye matendo, Kimekufa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini